Msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanabainisha kwamba wengi wa mashirika ya kitawa na kazi za kitume pamoja na karama zao mbalimbali yamechangia sana kukamilisha kanisa katika huduma za kiroho na kimwili kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Katika wingi huu wa karama, wale wote wanaoitwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza mashauri ya kiinjili na kuyatimiza kiaminifu wanajiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu kwa kumfuasa Kristo Yesu ambaye akiwa fukara, mseja na maskini aliwakomboa wanadamu na kuwatakatifuza kwa njia ya utii wake mpaka kufa msalabani. Kumbe kwa njia ya upendo wa Mungu uliokwisha kumiminwa katika nyoyo za watawa, wanawajibika kuishi zaidi kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake, ili hatimaye waweze kuzaa matunda ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Mwenyezi Mungu ndiye anayemwita mja wake, anamweka wakfu na kumtuma kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu. Wakristo wote wanatumwa kushiriki maisha na utume wa kanisa, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamedhaminishwa utume maalumu. Kitendo cha kuwekwa wakfu tayari ni sehemu ya mchakato wa utume. Changamoto kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo msingi kama vile udugu, utume na karama yanazingatiwa ili kutoa mwelekeo sahihi kwa kila mtawa katika maisha na utume wake ndani ya kanisa. Mababa wa kanisa wanakazia umuhimu wa karama ya maisha ya kitawa mitarafu mwelekeo sahihi wa ufahamu wa kanisa na maisha ya kisakramenti ili kukuza na kudumisha uzuri wa upendo wa Mungu kwa waja wake. Watawa hawana budi kuwa na uelewa sahihi wa taalimungu ya agano, taalimungu ya sakramenti za kanisa, taalimungu ya Roho Mtakatifu pamoja na mambo ya nyakati. Haya ni mambo yanayotegemeana na kukamilishana katika maisha na utume wa kitawa. Hili ni agano kati ya fumbo la Utatu Mtakatifu linalomwilishwa katika maisha ya mtawa binafsi na hatimaye katika jumuiya na shirika zima. Hii ni changamoto na mwaliko wa kuwa ni mashuhuda wa misionari na manabii wanaotumwa kushuhudia na kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wa nyakati zote. Maisha ya kisakramenti kwa kila mtawa ni chachu ya utakatifu inayopaswa kuvaliwa njuga na wote kwa kutambua kwamba kwa njia ya nadhiri wanawekwa wakfu na Roho Mtakatifu ili kumshuhudia Kristo Yesu kwa namna ya pekee kabisa, tayari kujisadaka bila kujibakiza katika ujenzi wa ufalme wa Mungu, sanjari na kujiandaa kwa maisha ya uzima wa milele. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa tarehe 11 Julai 2020 ameadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Benedikto Abate na msimamizi wa bara la Ulaya. Huyu alikuwa ni mjumbe wa amani, upendo na mshikamano wa dhati. Ni mwalimu aliyebobea katika ustaarabu unaobubujika katika amana na utajiri wa maisha na utume wa Kristo Yesu. Ni mwasisi wa umonaki wa kanisa la Magharibi, mtandao wa mashirika ya Kibenediktini ulioenea sehemu mbalimbali za dunia. Ni sehemu ya urithi wa maisha ya kiroho na kitamaduni kutoka kwa Mtakatifu Benedikto Abate. Ni katika muktadha huu Abate Placidius Mtunguja ameadhimisha ibada ya misa takatifu kwenye kanisa la Abasia ya Bikira Maria Msaada wa Wakristo, Ndanda, Jimbo Katoliki la Mtwara nchini Tanzania. Katika ibada hii amepokea nadhiri za daima kutoka kwa watawa watatu na wengine wanane wameweka nadhiri za muda. Abate Placidius Mtunguja amewataka watawa hawa waliofunga nadhiri zao kutambua kwamba wanahitaji kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kumfuasa na kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya shirika la Wabenediktini. Hii ni sadaka kubwa inayohitaji nguvu na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani kwa nguvu za kibinadamu si rahisi sana. Kama watawa wameitwa na kupewa dhamana na wajibu wanaopaswa kuutekeleza. Wito wowote ule kutoka kwa Mwenyezi Mungu unadai upendo kamili, imani thabiti, utii na nidhamu katika maisha ya kitawa kama ushuhuda kwa majirani wanaowazunguka. Watawa walioweka nadhiri zao watambue kwamba Mwenyezi Mungu anayo makusudi katika maisha yao. Kumbe watawa wanapaswa kuwa ni sadaka safi inayompendeza Mwenyezi Mungu na jirani, wawe ni baraka na chemchemi ya neema katika huduma kwa watu wa Mungu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kupewa sifa, enzi ya utukufu na heshima kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Wameteuliwa wakawekwa wakfu na sasa wanatumwa kwenda kuwatumikia watu wa Mungu. Katika maisha na utume wao daima wajitahidi kujenga udugu wa kibinadamu, umoja na upendo, daima wakimtanguliza Mwenyezi Mungu kuwa ni dira na mwongozo wa maisha yao. Watambue kwamba maisha ya jumuiya si tatizo, bali ni fumbo ambalo wanaalikwa kulimwilishwa kila kukicha katika maisha na vipaumbele vyao, katika hali ya upole, uvumilivu, udumifu, unyenyekevu, imani, matumaini na mapendo kamili.
Kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu na matendo ya huruma kiroho na kimwili, waendelee kushikamana na kuandamana na Kristo Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Kutoka studio za redio Vatikani, kwa raha zangu mwenyewe ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.